Yes, na moja kwa moja tunajiunga na my brother mzalendo wa nguvu Mr. Eric, mchambuzi wa siasa za Congo. My brother, mambo vipi?
Tunashukuru Mungu. Sijui zenu pale studio mnasemaje?
Tunashukuru Mungu, tumekuwa kidogo kimya siku kama 4 hivi kwa sababu ya shughuli za maisha, lakini tena nashukuru bado Mungu si mbaya kwetu, maanake anazidi kutupendelea zaidi na kutupenda.
Ni jambo la heri sana kusikia kama Mungu kwa upande wenu kabisa. Ndio.
Mapya gani huko kuhusiana na mambo ya Rwanda?
So unajua kama serikali ya Rwanda imepata kipigo kufatana na uongo ambao wanaosuka mara kwa mara kila siku kwa kudanganya jumuiya ya kimataifa.
Aha.
So kwa sababu serikali ya Rwanda wamewapatia embargo ya kuuza silaha, ndio cha kwanza hicho, na kingine wamewafungia ile misaada, kwa sababu katika nchi inayoishi kwenye misaada, Rwanda ni mojawapo ya nchi inayoishi kwenye misaada.
Yes. Naam. Of course, yes.
So na cha pili, silaha ambazo Rwanda ilikuwa ikisema inanunua kwa manufaa ya wanajeshi wake
Aha.
haikukuwa ndo vile inavyostahili. Kumbe silaha zenye Rwanda ilikuwa nanunua ilikuwa ni za kuwafadhili M23, na baadhi ya wanajeshi wa M23 wengi wao ni Wanyarwanda, yani RDF.
Okay.
So ndo wanaotumika nini? Wanaotumika kwa kusaidia wa M23, kwa sababu M23 hawana wanajeshi, na ndio maana ukiangalia katika siku hizi moja mbili tatu wanakuwa wanafanya kamata kamata nini na nini, kwa sababu wanao wapate idadi ya wanajeshi, lakini kiukweli hawana wanajeshi.
Yes. Aha.
Wanaopigana kwenye mapambano ni jeshi la Rwanda,
Okay.
ndio.
Na jeshi la Rwanda limeendelea, niseme kwamba Kagame bado anaendelea kujitahidi iwezekanavyo kufanya juu chini kwa ajili ya kusema kwamba apate kitu anachokitaka. Marekani namuona, unafikiri Marekani itamuonea huruma?
So unajua, sitakudanganya Kagame, na ndio maana Wakongomani ningependa ni wajulishe kuhiki, haiko yeye mwenyewe, unanisikia?
Yes.
Haiko yeye mwenyewe. Ni kama naweza nikatoa mfano, unaposikia mtoto mdogo anakuambia aseme ewana, mimi na wewe tutapigana, ni kujua kwanza ni nini kinamsukuma yule mtoto kusema hivi, unanisikia?
Naam.
So ni kusema kama Rwanda iko na hii kiburi hivi, kuna nguvu, yani kuna nchi ambazo zingaliki nyuma yake, unanisikia? Tukiangalia 2023,
2023 hiyo.
ya 2023 wakati wa M23 waliweza kusema mpaka watakamata Goma nini na nini na nini na nini, unasikia?
Yes.
Walikuwa hawajawezeshwa vizuri, lakini kwa sasa hivi wamewezeshwa ya kutosha, unasikia? Na ndio maana pale kwenye kulikuwaka ule nani mchambuzi wa UNHCR wa alikuwa anaitwa Guterres.
Naam. Aha.
Guterres alisemaka akasema silaha wanaozitumia M23 ni silaha za kisasa ambazo serikali ya Kongo hawana. Unanisikia?
Kabisa ya.
So ni kusema Rwanda kuna nguvu yenye iko nyuma yake ambayo inamfanya naye aendelee kuchele kiburi, sio kwa bure tu.
Na nguvu ambayo ipo nyuma yake ni ile ambayo inaona kwamba haitapata faida yoyote kwenye hii mkataba ambayo Kongo imeingia na Marekani, right?
Ndio, unajua kwa kila mkataba kunakuwa vipengele, unasikia? Kunakuwa vipengele, lakini sita kukata kauli mtangazaji, na wakongomani wajue hichi ambacho tunachokizungumza hapa, kwa sababu tunachambua kwa undani.
Naam.
Marekani yeye yuko pale sio kwa kumsaidia Kongo.
Aha.
Ile kwanza kwa wakongomani watie ndani ya vitu, sio kwa kumsaidia Kongo. Marekani anaenda pale kibiashara zaidi, na ndio maana ukikumbuka miezi iliyopita rais wa Ukraine aliendaka mpaka kwenye White House pale nani Washington, mpaka Trump akamwambia kwa hii hatua unafikia kwa sasa Il faut tufanye nini?
Yes.
Tufanye deal, yani tufanye makubaliano.
Yes.
Unasikia? Yani Marekani yeye zaidi kwenye dili la Congo, yeye anaenda kibiashara, sio kwa kutusaidia.
Kabisa ya.
Aidha sio kwa kusaidia mkongomani wote, yeye anaenda kibiashara.
Naam. Yes.
Vikienda vizuri, haya basi ni 50-50.
Naam.
Ndio.
Biashara ya Marekani mara nyingi hapendi kufanya sehemu ambayo kuna vita vita, kwa maana kama mmeshakubaliana naye anapenda utulivu. Kama mjakubaliana naye ndo ataendelea kutumia vita ili kwamba aendelee kupata. Ile ndo tumekuwa tukiona akifanya ulimwenguni. Na imeonekana kwamba vita ya Congo kwa Marekani haikujamsaidia kitu, na ndio kwa maana Congo chini ya Felix Tshisekedi aliona kwamba aende ikae na Marekani kwa ajili ya kumwambia bana, okay, naomba amani katika nchi yangu hivi kwamba nikupatie madini tufanye biashara. Je, una imani kwamba huu mkataba kweli utamletea mkongomani amani?
So huenda naweza kuipatia hii mkataba 25% ya kuleta amani, kwa sababu kuna neno inasema ce qui veut la paix prépare la guerre. Ni neno la Kifaransa hiyo, unaweza kuitafsiri hata kwenye Kiswahili baadaye, lakini
Ambaye anahitaji amani anaandaa vita.
anaandaa vita. Sasa nikiwa na maana gani? Marekani ambacho Tshisekedi anapenda kufanya ni kama vile anataka kukopi ambacho Angola alifanya miaka zile wakati Savimbi alikuwa akisumbua Angola, ndio Tshisekedi naye anataka kufanya vile, kwa sababu narudilia katika audio tuliyoongea baadaye, Savimbi alikuwa kipenzi cha Marekani sana, na Marekani alimuhifadhi kwa muda mrefu sana, lakini siku alimtema ilikuwa ni siku moja. Wakina Mobutu alihifadhiwa na Marekani kwa muda mrefu, miaka 30 na vitu, lakini siku Marekani alimtema ni siku moja. Na ndo vile vile naye Kagame amehifadhiwa na Ulaya kwa muda mrefu, lakini naona sura za kwanza kumtema Kagame, kwa sababu hautaniambia leo useme kama Rwanda ndio anakuwa nchi ya kwanza ya kuproduire coltan mu Afrika nzima, unasikia?
Na wakati katika nchi yake hana nayo.
Na ana nayo, unanisikia? Sasa ni vitu tu kama Wakongomani tuangalie kwa undani, ni vitu vinatuomba tupigane, unasikia? Ndio hicho.
Tupigane sisi Wakongomani, tunapiganaje kwa hili tunalolifanya hapa? Maanake hii pia nayo ni vita nzuri sana ambayo tunaelimisha watu, si ndio hivyo eh?
Ndio. Kwa sababu gani mimi nasema tupigane?
Naam.
Juzi nilikuwa niko nafuata katika uongozi wa jeshi wa Congo, ule msemaji wa jeshi la Congo ule Jenerali Ikenge
General Kenge, huh?
alikuwa akiongelea akisema sema oh, kwa hivi sasa wanaambia wanajeshi wa Congo hawastahili tena kwenda kumchokoza M23, ijapokuwa M23 anapowashambulia ndo wanapo kumpiga, unanisikia? Lakini katika suala la vita haiko ndo vile, unasikia?
Yes.
Mwenzako deja alishakuwa ndani ya nyumba yako, haiko mtu mwemuko mnapigania nje, unanielewa?
Naam.
Ile kauli yenye wanasema sema wanaweza ku ndapo M23 inaposhambulia ndio wa riposte, lakini haiko vile. M23 ashaingia ndani mnyumba, cha kumtosha mwizi ni ndani ni kumpiga,
Agosti, naam, nakusikiliza ndio.
unanielewa? Ndio,
Agosti tarehe 6 ndio tarehe ambayo wamesema kwamba inatakiwa mwisho makubaliano tayari kati ya M23 pamoja na Congo ya kwe tayari wameshakamilika, kwamba ni saini wameshasainiana.
ndio.
Unaiona hilo swala likienda kutimia kwa jinsi unavyoangalia mambo yanavyoenda?
Kwa sasa, kwa sababu mimi naona ile tariki 6 ya mwezi wa 8 sidhani kama patakuwa mwangaza yoyote, kwa sababu viongozi wa M23 wako wanabadilika badilika kama vile kinyonga. Atakachokiongea Nangaa sio atakachokiongea Bisimwa, atakayokiongea mkuu wa mkoa wa Goma sio mkuu wa mkoa wa Kivu. Yani hawaeleweki, unanielewa?
Yes.
Hata kwa kutoa hotuba hawaeleweki. Juu naona kama hapa kwenye walikuwa nasema oh, mbele ya kufanya makubaliano ilifo muachilie watu wetu ambao mnashikilia nini na nini, visababu visiokuwa na msingi, unasikia?
Naam.
Ndo hicho mimi sioni kama, ndo maana nilikuambia hii mkataba naipatia 25%.
Okay.
Ndiyo.
Asilimia 25.
Ndiyo.
Kuna mtu aliniambia na mimi mwenyewe nikakuja kuona kwamba labda ndio maoni ambayo nilikuja na mimi pia kuyapata kwamba njia pekee ambayo tunaweza tukamalizane na M23 ni aidha tukubaliane na kile wanachokitaka au tuwapige kwa kuwafukuza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndiyo, ndiyo.
Na hizi option zote mbili naziona zina ugumu sana ndani yake. Wewe unahisi kwamba kuna lipi ambalo lingetakiwa kutekelezeka hapo?
So kwa sasa kinachohitajika sio kusema seme kuwakubalia ambacho wanachokitaka kwa kuleta amani. Njia sahihi ni kufanya vita nao. Sababu gani mimi nasemea vile? Ndio maana huko naona wako wanaambia M20 na ni Rwanda atoe majeshi yake soon as possible ndani ya Kongo. Unasikia? Kwa sababu wanajeshi wanaopigana pale si wa M23, ni Wanyarwanda. Unanielewa ndugu mtangazaji?
Yes.
So njia pekee ya kuleta amani ni kuwapiga, sio kidiplomasia. Ndio kidiplomasia inaweza ikaleta amani, lakini tuangalie tangu tulianza kufanya kidiplomasia na hawa watu mpaka hivi ningaliki ni ile ile, kwa sababu tukifanya tena kidiplomasia M24 itazaliwa. Unanielewa?
Yes.
Kwa sababu wenzetu wako wanacheza na upepo gisi unaoenda. Yes.
Kwa hiyo bado mpambano unatakiwa uendelee. Bado hali ni mbichi.
Ndio.
Ndo kwanza bado tunaanza vita.
Umesikia kwenye hotuba ya Tshisekedi aliyotoa jana.
Haya, amesemaje baba?
So Tshisekedi kwenye hotuba aliyosema jana, nilimfuata kwa makini kabisa, karibuni hata saa nzima niko namfuata, iko nasema.
Yes.
Kwa kweli wa Kongo tumuunge Rais Tshisekedi mkono 100%.
Kwa nini baba?
Unasikia?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Yani katika kuongea kwake anaanza leta kale kamfanano ka Magufuli.
Okay.
Unanisikia?
Magufuli rais aliyepita, aliyekufa katika
Aliyepita wa Tanzania.
Jamhuri ya Tanzania.
Anaanza leta, yes, anaanza leta kale kamfanano ka Magufuli. Sababu kauli zake anakuwa anaonesha ukweli kwenye huko. Unanielewa? Cha kwanza alizungumza hivi, mimi kama rais nilikuwa niko nakataa kufanya makubaliano na hawa watu kwa sababu sio wenyewe. Wale wakina Nanga, wale wakina Bisimwa, kama gisi mnaowaona wana bwana wao, na mimi sitaki kuongea na wao, nataka niongee na bwana wao. Ni kama vile kauli nyingine watu wanasema, mimi sitaki kuongea na imbwa, nataka niongee na mwenye imbwa.
Yes, sitaki kuongea na mbwa. Bali laki mwenye mbwa, yes.
Unasikia? Ndio kauli rais anayoitumia. Na kitu kingine kenye nimemshukuru, akasema ndani ya hii serikali ambayo ninayoifanya hii ya Union Sacrée, kuna watu wamekuja kwa lengo lao binafsi, yani wajiridhishe wenyewe, sio kuridhisha matakwa ya population.
Naam.
Unanisikia? Yani kuna watu hawatumikii raia, wanajitumikia wenyewe. Na nikasema hiyo ni kweli. Lakini Tshisekedi akasema kama mimi niliunga hii Union Sacrée ni kwa sababu ya kunufaisha wakongomani wote. Na akarudia, na mimi nataka vijana waanze kuingia kwenye jeshi, kwa sababu jeshi ambalo lilikuwako lilikuwa linamilikiwa na Bwana Kanambe, na mpaka hivi ana watu wengi ndani ya jeshi. Na ndio maana kama tulishindwa na kama tulipoteza Goma, tukapoteza Bukavu, ni kwa sababu jeshi yote lilikuwa linaendeshwa na Kanambe.
Okay.
Unanielewa? Ndio maana Tshisekedi naona kwa jicho la kiunabii, kwa jicho la kiunabii, nasema hii kama mtumishi wa Mungu, unasikia?
Naam.
Anataka mbegu mpya ndani ya jeshi. Unasikia? Anataka mbegu mpya ndani ya jeshi. Anataka magugu yote aanze itoa. Na ndio maana ulisikia kuna serikali mpya itatoka hapo baadaye, kwa sababu anaona kuna magugu ndani ya serikali yake, na kama magugu jatoka hakuna kitu kwenye tutaenda.
Okay.
Ndio,
Kuna habari ambayo nimeripotia hapa dakika chache zilizopita ya Wakongomani zaidi ya 200 ambao wameshikwa na wamechanganya changanya kidogo na makabila mengine, lakini wengi wao ni Wakongomani na wameshikwa kwa sababu walikuwa wanataka kwenda kufanya maandalizi ya kupindua serikali ya Tshisekedi na ni kwa msaada wa Marekani.
ndio.
Na baada ya utafiti wamegundua kwamba nyuma ya Kagame pia kuna Ufaransa ambayo bado anaendelea kuisapoti Rwanda hivi kwamba iendelee kutekeleza au kufanya uchafu, mambo ya machafuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio hivyo wale 200 wameshikwa kwa sababu walikuwa wanataka kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi. Walikuwa pale, walikuwa wanafuatilia mifumo, mawasiliano yote ya serikali, mipango yote ya serikali, kila kitu walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu zaidi. Hii habari unapoisikia unajisikiaje ndugu yangu eh?
Oh, ndugu mtangazaji, unajua sisi wachambuzi wa siasa tunaposikia jambo fulani huwa tunaifikiria kwa mara pili. Unasikia? Yaani unafikiria kwa mazuri na kwa mabaya. Unanielewa?
Yes, nakupata vizuri sana baba.
Maisha ya Rais Tshisekedi yalikuwa yako hatarini, na mlisikia kama gisi ule jenerali aliyoshikwa akatoa ukweli wote, unasikia? Na ilikuwa tariki fulani na fulani rais akuwe amesha kufa na kuwe washafanya mapinduzi ya kisiasa. Lakini sio kusema Tshisekedi, mimi naona Tshisekedi iko pale ni kwa mkono wa Mungu, kwa sababu katika marais wote wenye washa rate makudeta anaweza kuwa wa kwanza. Unasikia?
Yes.
Tangu ulisikiaka Joseph iko kumadaraka, ulisikiaka baliweza kumrate?
Hata sikumbuki.
Aha. Sasa ni kusema mwenzako akishakamata miundombinu ya kwako, bro, anakumaliza muda wowote. Unasikia? Maana miundombinu yote ya Kongo ilikuwa ishashikiwa na ilikuwa ishashikiwa na Rwanda.
Yaani Paulo Kagame.
Ndio rais wa Rwanda ndio yani ana watu mu ministere yote ya Kongo mpaka ulileo mimi nakwambia.
I can see why sometimes kuacha kiongozi kwa muda mrefu ina matatizo yake, kwa sababu anakuwa anajitengenezea umungu mtu ndani yake.
Unanisikia?
Naona kwamba Kagame muda wote ambao ameikaa kwenye utawala amejifanya amehakikisha kwamba amekuwa na mlolongo mrefu sana ambao kutokomeza inachukua muda mwingi sana.
Ya, ndio, kwa sababu sitakudanganya, Kagame tangu Joseph Kabila aliingiaka kwenye madaraka, ule alikuwa ni mtu wake na hakuna mkongomani mwenye anaweza kupingana na huu kweli. Unasikia? Sasa alikuwa ameshajitengenezea yani backup ya mrefu sana, yani kuna watu sehemu zote, katika idara ya mawasiliano, katika idara ya wanajeshi, yani sekta zote za serikali alikuweko na mtu.
Yes. Na, yes, aha.
Unanielewa? Sasa mtu kama ule kungoa ile mizizi inachukua muda, unasikia? Inachukua muda. Hata Rais Tshisekedi yeye mwenyewe anasemaka, mimi siko mtu wa vita. Unasikia? Mimi siko mtu wa vita, lakini siwezi kusema kama siko mtu wa vita tu nisipigane. Unanielewa?
Yes.
Kwa hatua hii tunayofikia leo, inabidi tupigane. Ndo njo cha lazima sana.
Hakuna jinsi ya kukwepa vita, na wakati wenzio wanakuonyesha kwamba ni njia peke yao wao kupata ushindi.
Hakuna gisi ya kukwepa. Kwa sababu Ufaransa iko nyuma ya Rwanda, Uingereza iko nyuma ya Rwanda.
Wow.
Unanisikia baba? Ndo vile baba.
Okay. Naona vitu vinazidi tu kuonekana kwamba bado vitaendelea kuwa vizito, lakini kwa sisi ambao ni tunaendelea kufuatilia,
Ndio.
tumeona kwamba Wazalendo bado wanaendelea kusimama sana, hawataki kupuuzwa na mambo ya siasa yoyote ile. Reality bado wanaendelea kusimama kuhakikisha kwamba wanasimamia kile ambacho wanakiamini ndo sahihi. Lakini huoni kwamba haya mambo yakiendelea namna hii itafikia muda itawakatisha tamaa?
Bo, kitu kenye mimi naweza nikasema wazalendo ni raia, unasikia? So na siku raia we mwenyewe utajikatia tamaa juu ya nchi yako, maanake wewe sio mzalendo, unielewe?
Ndio, nakusikia vizuri sana.
Sababu mimi naona kuna plan A na kuna plan B. Plan A wanasema hivi, FARDC mwe msipigane kwa sababu nyinyi ndio jeshi ya serikali.
Ha.
Wazalendo nyinyi piganeni. Unasikia? Nyinyi ni raia ambao mnaotetea udongo wenu. Sijui kama unafuata ile ya zile slogan mbili pale.
Yes.
Sasa na kitu kinachohitajika kwa sasa, serikali iwezeshe jinsi iwezekanavyo wazalendo. Unanielewa?
Yes.
Yaani wawafadhili silaha za kisasa na wawafadhili yani watu. Unasikia?
Unafikiri itakuwa ni jambo rahisi na wakati mwenyewe umeshasema kwamba wazalendo ni raia, kwa sababu ndio kitu ambacho pia kimekuwa kikisemekana kwamba serikali hapendi sana kuweka mkono wake wote 100% kwa sababu anajua anawapatia raia silaha, kitu ambacho baadaye kinaweza kuja tena kumshika shingoni.
Bro, unajua sitakudanganya, kipindi mwenzako anatumia mpango wa maalum na wewe inakubidi utafute ingine mpango. Unanisikia? Si mapambano iko naendelea kule Maruchuru.
Yes,
Kwa nini na huko nasikia M23 iko inaenda vamia Mangome? Bro, kumweza mtusi inakubidi ufanye mathematics ya mrefu.
Yes. Hold on, hold on, hold on. Ngoja kwanza niulize hii swali. Maanake hapo nao pia umegusia kitu fulani cha muhimu.
Ndio.
Kumweza Mtusi. Kumweza Mtusi.
Ndio. Ndio.
M23 ni Watusi pekee? Maanake taifa la Rwanda lina Wahutu pamoja na Watusi. Au niseme kwamba wanajeshi wote ambao wanatoka Rwanda kuja kupigana na serikali ya Congo kwa kujificha chini ya M23 ni Watusi, sio Wahutu?
Bro, sasa hata nikuwekee wazi mambo gisi yalivyo, napenda na watazamaji wetu waifate hii kauli.
Baba, shuka nalo baba, shuka, shuka, shuka.
Wenzetu wa Nilotic, unasikia, hawako pale kwa sababu ya kusema seme wapigane waende Kinshasa, ile ni moja, hawako kule. Yani bit vise yabo ni udongo, unanisikia?
Nakupata vizuri sana baba.
Sasa ukasema kuhusu serikali ya Rwanda kuko Wahutu na Watusi, ndo vile, sijui kama niko sahihi pale.
Yes.
So
Sino makabila mawili yaliyopo katika Rwanda.
ndio Rwanda mimi najua kuko kabila tatu.
Oh yes.
Kuna majority ndo Wahutu na minority ziko kabila mbili, wa Nilotics na wa Wambote, wanawaita Watwa.
Watwa.
Unasikia?
Kwa hiyo kuna Watusi na Watwa.
Sasa ya ukiangalia kwa leo hii wenzetu Wahutu ambao wako Rwanda ni kama wako mateka. Unanielewa vizuri?
Yaani ni wengi lakini wako kama vile wako mateka.
Ni wako mateka kwa sababu zile ma highest rank ndani ya military zinaongozwa na jamii la Kitusi.
Unaposema ma highest rank maana yake unazungumzia vile vitengo maalumu vile vya juu juu vyote vinaongozwa na Watusi.
Ndiyo, yani katika ranki za kiserikali za juu kabisa zinamilikiwa na Watusi. Zile za kidogo zile ukiona hizi ni za kidogo ndo Wahutu wanayomiliki. So nikiwa na maana gani? Watusi kokote wanapoenda wanapenda wamiliki, wasimilikiwe.
Okay, kwa hiyo labda hili ndo linaungana na ukweli kwamba pia kwa sababu limekuwa likisemekana Kwamba ikibidi sasa kwenye vita ndo anawatumaga Wahutu wengi kule waende wakafie kule vitani.
Ndo
Kwa hiyo ndo unataka kumaanisha hivyo kwamba ni Mtusi lakini anakuwa anawatuma pia Wahutu kwa sababu anakuwa hana mapenzi na Wahutu.
Ndio, kwa sababu sitakudanganya, katika jeshi, unasikia? Katika jeshi oda ndo inatumika.
Yes.
Unanielewa ndugu mtangazaji? Oda ndo inatumika.
Yes.
Na katika siasa unakuwaka kwanza unaangalia ni bit gani, bit vize ya siasa yako. Mimi nikiongelea, niko naongelea kwa sababu ya wenzetu wanapenda madaraka.
Kabisa ya.
Unasikia? Wanapenda madaraka, hawataki waishi kama watu wengine. Na ndio maana nilisema, unaona wenzetu wa Warundi walionaka mbali kwa darubini kali. Unanielewa ndugu?
Na kupata vizuri sana.
Wenzetu waliona mbali kwa darubini kali, na ndio maana itakuwa vigumu Wahutu kuachilia madaraka pale Burundi. Na mpango ulioko, sitakudanganya, wenzetu wa Kahoko wanapenda East Africa yote iongozwe na wenyewe, yani wafanye ile empire hima, ndio mpango uliopo, kwa sababu wakaona Congo ina Wabantu wengi, wakasema no, tukiweza Congo haya ngine mataifa yatakuwa ni easy, kwa sababu ukiangalia pia Uganda
Yes.
ni majority, Wabantu ndio majority. Tukienda Rwanda, Wabantu ndio majority. Burundi, Wabantu ndio majority. Tukienda Kenya, Wabantu ndio majority. Tukienda Tanzania, Wabantu ndio majority. So ni kusema katika nchi zenye washaweza, Kenya, Uganda na Rwanda,
Wabantu ndo tafsiri nyingine kama vile tuseme Wautu.
Wahutu.
Kwa hiyo neno Bantu si ndo utu?
Yes. Yes.
Manake mimi na wewe vile ni Wautu pia.
Kama jinsi unavyoongea. Lakini kwa sababu gani mimi nasema lakini kuna Wabantu wana ideology za Kitusi.
Aha. Okay.
Unasikia? Wakina Nanga, wakina Bertrand Bisimwa. Unasikia? Wameshaka ingizwa ile ideology za Kitusi.
Okay.
So naongea hapa sio kwa kusema sasa nabagua ndugu zangu wa Tusi, hapana. Tuko tunaongea reality ya mambo.
Yes.
Unanisikia? Ni watu wenye hawapendi waongozwe, ila wanapenda waongoze.
Kabisa ya.
Unanielewa ndugu yangu? So ndo hicho sasa unakia kutanisha Congo nayo inawataka kuwaletea matatizo, ndio maana wanapenda South Kivu, North Kivu, Sud Kivu na Tanganyika, ile yote waifanye nayo ikuwe ingine nchi ya Kitusi.
Hivi nani ndo mwanzilishi wa swala la kwamba mtu ni lazima atawale haya maeneo yote Grand Lake kama vile jinsi wanavyosemaga wao? Nani ndo alikuwa mwanzilishi wa idea hii? Ni Kagame au alikuwa ni Museveni? Au ni nani?
Baba, wameshaka kujichorea ile empire Hima, wameianzaka zamani. Sasa sisi tuliponea, Wakongomani waliponea chukuchuku pale kwa kati Kabila Laurent akafika Kinshasa akajitangaza kuwa nini rais.
Yes.
Unasikia?
Aha.
Pale ndo kwenye Wakongomani walianza kuponea. Lakini ukiangalia katika kile kipindi James Kabarebe alikuwa chef d'etat major wa Burundi wa Congo na Rwanda.
Yeah, James Kabarebe, yes.
Yaani ndio. Sasa ujiulize ilikuwaje? Manake ile kipindi ilikuwa ni Rwanda, Congo ilikuwa ishakuwa Rwanda. Juu hakuna siku pasha kuwa chef d'etat major.
Yaani katika historia tuseme kwamba Rwanda imeshawahi kuitawala Congo katika historia miaka zaidi ya 18.
Ndio, hiyo ni kweli. Hii ndio ni kweli. Unasikia?
Yes.
Juu tukisema Kanambe, Kanambe sio Mkongo, Kanambe ni Mtusi.
Unanielewa?
Mhm.
Lakini kuko vile vibaraka vyao, ndio wale nilisema wale Wahutu wenye wako na ideology ya Kitusi, ase no, huyu ni Mkatanga. Huyo sio Mkatanga ndugu yangu. Ukweli tuuongee. Na kama tuanze kuambia watoto wetu wenye wako wanakuwa ukweli, tutapoteza legacy. Tutaenda kupoteza legacy. Unanisikia? Yaani kizazi tutaenda kukipoteza, tuambie ukweli.
Okay, la lingine ambalo nataka nikuulize,
Ndio.
Ukraine na Russia wanapigana, Israeli na Gaza wanapigana, baada ya na okay, Congo pamoja na Rwanda pia wanapigana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya muda mrefu ya kupigana ya Ukraine pamoja na Russia, ukiangalia mwanzo viliongeleka sana kwenye media, lakini saizi ni kama vile watu wamevizoea. Ukiangalia Gaza pamoja na Israeli vile vile mwanzo viliongeleka sana kwenye media, lakini ikafika muda watu wakavizoea na wakaanza kuvitoa kwenye akili yao. The same way tunaangalia pia Congo, vita ya Congo na Rwanda mwanzo viliongeleka sana kwenye media zetu, licha kwa havikupata chance ya kuongeleka sana kwenye media makubwa makubwa kama vile vita vingine ambavyo nimetoka kuvizungumzia hapo,
Ndio.
lakini saizi ukiangalia ni kama vile watu wameanza kuvizoea kiasi kwamba tena hawapendi sana kuongelea. Na unajua silaha kubwa ya hivi vita pia ni media.
Ndio.
Media ina play part kubwa sana. So watu wanaposhindwa kuviongelea, wakati mwingine unajikuta adui anapata nafasi ya kuendelea kuongeza nguvu kwa sababu watu hawaoni mabaya anayoyafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa labda hakuna watu wa kumwekea shinikizo au wa kumwekea sanction au labda vipingamizi.
Ndio.
Huoni kwamba Rwanda saizi anaanza kuitumia hii fursa pia pale anapoona kwamba Wakongo ni kama vile kidogo wameacha kuongelea mambo yao ya Kongo?
Unajua kitu kenye naweza nikasema, media zote za Ulaya zinaisupport Rwanda, ndio cha kwanza hicho. Na media zote zinakuwa zinapenda ile content ambayo ina trend. Unanielewa?
Na kusikia vizuri sana, yes.
Sasa content ya Congo inaweza ikatrend ni si wenyewe wa Kongomani kama tunaipush. Ukumbuke kile kipindi wakati M23 inakamata Goma, kila media ya ulimwengu ilitangaza. Ukumbuke kipindi M23 inakamata Bukavu, kila media ya ulimwengu ilitangaza. Kipindi wameshapigiwa stop pale, unasikia media yote inavimba?
Yes, hakuna. Labda ni sisi tu.
Hakuna. So lakini ni kusema ni vitu wako wanavipatia promotion. Na ndio maana Tshisekedi alisema hivi, hatuwezi enda kwenye makubaliano wakati sisi tukikuwa kama sasa vile wenye kupoteza.
Kabisa ya.
Unanielewa?
Kabisa, ha.
Akasema tukiwa watu wenye kupoteza sisi tutakuwa kuhusika, ndio, ndio, ndio. Unasikia? Sasa kama leo serikali ingaliki inajipiga kifua ni kwa sababu wazalendo wako pale. Unasikia?
Yes.
Ndio maana sitakudanganya, vita ambavyo vinavyopigiwa Ukraine, vita vinavyopigiwa Israeli ni vita vyenye viko napata promotion. Unasikia? Viko na watu wako na vipromote. Unasikia?
Yes.
Lakini vita ya Congo ni mimi na Red Pro Media kuvipromote, kuonesha ulimwengu ewa na sisi tunavamiwa. Unasikia?
Kabisa kabisa, ha.
Jirani yako hawezi jua kama unavamiwa kama we mwenyewe ulalamiki. Unanisikia?
Yes. Aha.
Katika majirani ambao wanaona tumevamiwa, cha kwanza ni Warundi. Na ndio maana napongeza sana serikali ya Burundi.
Naam.
Unanielewa ndugu mtangazaji?
Yes.
Katika majirani 9 wanaotuzunguka ni mmoja ndo anasema kumbe ndugu yangu anavamiwa. Na ndio maana wanakuambia rafiki wa kweli unamuona wakati wa shida.
Mhm. Kabisa ya.
Ndiyo. Na ndio maana Warundi wanaamua kushimama na sisi, na ndio maana wakapatia Rwanda tishio.
Mhm.
Unapoingia hapa na mimi ndaingia hapa.
Yes.
Unasikia? Nile walikuwa wanacheza dame wanakuambia kiper gani?
Mhm.
Hivi tunaingia kwenye nani ya kiper gani? Ndio vile ndugu mtangazaji.
Bana, mimi ni kushukuru kwa muda wako mzuri, kwa sababu masaa yetu nayo pia inazidi kutupiga sana mkono. Lakini naamini kwamba kwa wale ambao wamesikiliza, wamejifunza vya kutosha.
Ndio.
Tutakutana tena ikiwezekana kesho au baadaye kama utakuwa na muda hivi, kwamba tena tugusie mengine zaidi ambayo yanazidi kuendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio. Ya ndio. Ukweli sisi tuko na tutaenda kuwaimarisha watu na tutawafunza watu swala ya uzalendo.
Yes. Na pia tuwatangazie watangazaji wetu, watazamaji wetu na wasikilizaji ambao wanaendelea kutufuatilia kwamba weekend hii tutakuwa live, tutakuwa live kwenye media, hivi kwamba tujadili vyote vinavyoendelea, vilivyotokea katika hii wiki, na tutakuwa on camera, sio tena kwa njia ya audio.
Yes.
Kwa hiyo mtakuwa na nafasi pia ya kumuona Mr. Eric, mchambuzi wa siasa za Congo, na vile vile pia hata na mimi pia nitakuwepo kwenye kamera
Ya ukweli tutawashukuru sana na tunaomba sapoti. Sisi tuko hapo kwa sababu ya kuwaimarisha, kwa sababu kuna watu wanaweza kuuliza mbona hawa nini na nini, ni upande umoja. Ndugu yangu, tetea kwanza cha kwako, cha mwingine baadaye.
kabisa.
Tetea kwanza cha kwako. Mkongomani ambaye ananifuata, Mkongomani ambaye ananisikia popote ulipo ulimwenguni, tetea cha kwako, kwa sababu hatuna ingine nchi ambayo tuliopewa na Mungu isipokuwa ni ile ile Kongo moja.
Yes.
Wenzetu wako na yao wenye waliahidiwa, hatujawakatalia, lakini sisi yenye tulizaliwa amo ndio yetu. Unasikia?
Yes.
Mkongomani ambaye anayenisikia, narudia tena hii, tetea cha kwako, cha wengine baadaye. Yaani maslahi yako kwanza mbele, ndio mzungu anavyoishi, ya mtu mwingine baadaye.
Yaani ni kama vile jinsi unaowasikia Wanyarwanda wanakuambia kwamba eti Rwanda first. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa tuseme Congo first.
Yes, cha kwanza Kongo kwanza, mengine baadaye. Unasikia? Sababu sisi Wakongomani tuna Mungu mzima. Tangu wenzetu walianzaka kupanga mipango, baadhi ya watoto walikuwa wayazaliwa, mpaka leo wanazaliwa nao washakuwa na watoto. Unanisikia ndugu mtangazaji?
Yes.
Cha kwanza naimiza Wakongomani wote tusapoti watoto wetu wazalendo, tusapoti Red Pro Media kwa matangazo inayotuletea mbichi.
Kabisa.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, na nikutakie jioni njema.
Ndio, asante na wewe pia ndugu mtangazaji.
Naam. Yes, kama vile jinsi mmesikia kwa karibu zaidi kile ambacho tumetoka kukizungumzia siku ya leo hapa. Ni wazi na ni kweli kwamba vitu vinazidi kuwa vizuri sana katika studio zetu za Red Pro Media. Yes, naitwa Boss Elvis, the president of upcoming Star Mwenejiba, aka Loba H Mshima kutoka Captain D. Muriga Wasili 6 Volt, Mr. Wanted, Mr. Reka Reka. Yes, and tulikuwa na Eric mzalendo wa nguvu. Unajua mzalendo wa nguvu ni yule mtu mwenye ana mapenzi kabisa na kitu chake kile ambacho especially nchi. Kwa hiyo ni mzalendo wa nchi ya Congo, mzalendo wa nguvu wa nchi ya Congo. Hataki kuacha hata kipande cha udongo wa Congo iende mkononi mwa Mnyarwanda, eti kwa sababu ya kusema eti kwamba yeye ndo anajiona kwamba ndo ana akili sana zidi yetu. Haiwezekani watu mamilioni waliopo Congo halafu tukue drive crazy, tukue drive na kakipande ka nchi kama vile Rwanda, eti bana ndo atutawale sisi Wakongomani tuonekane kwamba hatuna akili, yeye ndo ana akili. Yani yeye Mungu ndo alimuumba, yeye mwenyewe ndo aliumbwa na akili nyingi kuliko watu mamilioni ambao sote tumeumbwa na Mungu na Mungu anatupenda sote. Ngoja nicheke sasa vizuri pasina kuilazimisha hiyo cheko. Ngoja nicheke tena kwamba kweli nakwambia bana, endelea kuipenda Kongo kama vile jinsi tunavyoipenda Kongo, na usijisikie aibu kuizungumzia Kongo. Maana yake hakuna chochote kile tunachokifanya zaidi ya kwamba tunaipenda nchi yetu, na hatupo tayari kuruhusu nchi nyingine ije kuingilia maslahi ya nchi yetu. Hapana. Na itakapokuja nchi nyingine kwa ajili ya kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya kupata maslahi yake katika nchi yetu, ni lazima tuwe na makubaliano, kama vile jinsi Marekani imekuja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku ikiwa inaenda kupata maslahi ya nchi yake Marekani. Na sisi pia tutabakia na maslahi pia, lakini ni kwa makubaliano. Nisiongeze mengi sana katika yote, zaidi ya kukuomba kwamba dakika 40 hizi ambazo tumezungumza ni zitoshe sana kukuelewesha kweli kwamba tuna mapenzi na nchi. Kwa hiyo please subscribe Red Pro Media. Hii hapa ndio channel ambayo unapata uchambuzi wa kina zaidi, maanake tunagusa vitu ambavyo tuna uhakika navyo. Huaga tukurupuki katika kuzungumza hapa. Hatupendi tu kuongea kila siku kwa sababu ya kuongea. Na siku hizi tumekuwa wataalamu sana wa kuchunguza na kuchambua habari ambazo zitakunufaisha wewe. Sio tu habari ambazo utajisikiliza alafu mwisho siku ukaona kwamba no, this is not my channel ambayo nimesubscribe for. Kwa hiyo tunajaribu kila tuliwezalo ili kwamba tunapokuja kwenye mic tuwe tuna habari ambazo zina msingi zaidi. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane, lakini kama kawaida mnakumbuka msemo wangu ambao nimekuwa nikiutumia kipindi cha nyuma kwamba haiishi mpaka iishe. Tunasubiria inyeshe ili tuone wapi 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 panapovuja. Na kabla hapa hatujaona wapi panapovuja, hatuwezi kuimaliza. Hatuwezi kuimaliza hata iweje. Ciao.